Tu ikae hivyo. Itashinda hivyo. Kongo.
Haya, wacha nipande. Jamaa si
Gani kwa 60?
Uzuri ni light.
Zote kuna zenye niliweka asubuhi.
Oh, so I na experience.
Haya, weka tu ziendelee.
Tunajua nchi yetu ya Kenya sasa inapitia mambo mengi. Tumeona katika nyanja za kisiasa, tunaona mvutano wa hapa na pale wa viongozi wetu, na ni jambo ambalo sisi kama Wakristo tunaliombea. Tunaomba ili serikali ikaweza kuwajibika na kutekeleza wajibu wake kadiri ya vile ambavyo walichaguliwa na zile ahadi walizoweka kwa watu ili zikaweza kutimia. Tunaendelea kuomba kwamba mambo ambayo tunasikia kama ya ufisadi isiwe mambo ambayo tunarudia kila mara. Tumeizungumzia kama maaskofu, tumeizungumzia katika makanisa yetu, kwa sababu tunajua ufisadi unaua, ufisadi unaharibu uchumi, ufisadi unafanya hata vijana wetu wengi waweze kukosa makazi. Kwa hivyo tunaomba pawepo na uwazi, kama ni kandarasi ambazo zinapeanwa ziwe ni kandarasi zilizo na uwazi, watu wazijue na wajue jinsi ambavyo utaratibu umefuatwa kulingana na sheria, ili wanaopata kandarasi hizo wapate kwa njia iliyo halisi na njia iliyo sawasawa. Tunahimiza pia serikali iendelee kuangalia mambo ya vijana wetu. Vijana hawana matumaini, vijana wana ukosefu wa kazi, wengi wamesoma, wana vyeti na wanazunguka nazo tu, hawajapata matumaini ya kuwapa nguvu mpya kwamba walioyasomea katika vyuo wanaweza kupata nafasi za ajira ili waweze kujikimu kimaisha. Kwa hivyo tunajua sehemu moja ambayo inastahili kuzingatiwa sana ni vijana wetu. Tutawasaidiaje wapate namna ya kujikimu? Tutafanyaje waweze kupata kazi na ili waendeleze maisha yao? Hayo tulizungumzia pia mambo ya ufisadi na tukaomba iweze kukoma katika nyanja zote za serikali, serikali za kaunti, pasiwe na ufisadi. Serikali kuu pia tuliomba ili ufisadi uweze kupunguzwa na hata ikiwezekana tuweze kuimaliza kabisa katika nchi yetu. Tulisema pia tuombee familia. Kila mmoja wetu anatoka katika familia. Tunajua kuna changamoto katika familia. Tunasikia mara nyingi watu wanauana, bibi anaua bwana, bwana anamuua bibi kwa sababu ya zile stress walizo nazo katika familia. Tunasema let us take care of our families. Lazima tuwe na uvumilivu hata wakati ambapo kuna shida, tuweze kuongea, tuweze kuelewana, tuweze kushauriana ili tutatue hayo mambo ambayo wakati mwingine anaifanya iwe nyepesi sana kwetu kuchukua labda panga ama kumuua mtu kwa njia nyingine ile yoyote. Kwa hivyo mimi ningependa kwamba Easter hii iweze kuwa ni Easter ya matumaini. Maybe a week ago we did have a sitting with the head of state with regards to the SHA and the NHIF debts that are owed to our faith facilities. And he did make a promise that he's going to ensure that all the debts, particularly those under SHA, will be paid forthwith. And he made a promise that every 14th of every month will be the time where payments shall be made to the facilities. So we hope and trust that he's going to keep his word on that. But we are still following on the issues of the debts of NHIF, which he promised that he's going to take care of by establishing a team that is going to verify those debts that are really valid and then make his commitment towards paying it. We want to give him the benefit of doubt.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Salamu Maria.
Bwana yu nawe.
Haya, sawa.
Umebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe.
Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Majina naitwa Reverend Ann Maina kutoka hapa Nakuru, na ujumbe wangu kwa wakati ambao tumekuwa mahali hapa ni moja, ni kurudi katika sehemu ama mpangilio wa Mungu. Mungu hapo mwanzo katika Genesis chapter 2 aliweza kumuumba mwanadamu mume na mke. Na sababu hiyo ndiyo Mungu ameweza kutusaidia kama kanisa la hapa Nakuru tuweze kurudia katika mpangilio wa Mungu ambaye aliyoweza kuifanya familia. Na tunaona jambo lingine ambalo wakati Mungu anapoanza kuturejesha katika jamii, tunaanza kuona what is the bigger picture. Picha kubwa ambaye Mungu alionayo katika mawazo yake kwa ajili ya kanisa ni nini? Kumbuka Kenya ndiyo ambaye Bwana amesema ya kwamba it is a springboard of revival. Kwa hivyo kama jamii imekosana, kama hakuna jamii hakuna kanisa, na kama hakuna kanisa hakuna taifa. Kwa hivyo Mungu ambapo mahali penye amefika sasa, wakati anapoanza kurejesha jamii, ni kuona vile jamii na kanisa imeanguka. Kwa hivyo mimi ujumbe wangu ni mmoja wakati huu wa Pasaka. Sababu kubwa ya Yesu kukuja hapa duniani ni kufa na kufufuka na kurejesha mwanadamu katika mahala pake. Na wakati huu tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, wewe kama Mkenya, wewe kama Mkristo, wewe kama mwanadamu ambaye una uhai siku ya leo, uko na nafasi ya kujiuliza maswali kadhaa ya kwamba je, mimi Mungu, ikiwa Yesu unaweza rudi siku ya leo, je, nitakuwa mahala gani? Kwa hivyo wakati tumepatiwa mpendwa, wewe na mimi tujirudie. Wakati huu wa Pasaka ni wakati wa kuvuka katika dhambi zako na kuingia katika utakatifu. Ni kuachana na dhambi na kuingia katika usafi na utakatifu ambao Yesu Kristo mwenyewe alituletea ili tukapata nafasi ya kuingia mbinguni wakati wake ukirudi. Bwana na wabariki.
Kwa majina naitwa Reverend Muhota, General Overseer. Makanisa ni Trinity Worship Tabernacle Churches hapa. General Overseer Stephen Muhota wa makanisa yanaitwa Trinity Worship Tabernacle Churches hapa Kenya, na mchungaji hapa maeneo haya karibu na Cool Rivers mahali mkutano huu unafanyika. Ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya mkutano huu ambao umeandaliwa wa siku 4. Umeongea sana sana kuhusu haja ya kujua jinsi ya kufunza kama wachungaji na jinsi ya kuhubiri, na pia umeangazia tena jambo la ndoa, na hilo ndilo ningependa kuzungumzia kwa sababu mimi kando na kuwa mchungaji huwa naongelesha wanaume sana. Ni kwa sababu ndoa, vile tunavyoona hapa Kenya, ndoa imeathirika sana. Watu wengi wanaoana na kuachana, na hata kama wengine bado wako kwa ndoa ni kuvumilia ndoa tu, hawafurahii ndoa. Na sana sana ni kwa sababu kuna mtu mmoja kati ya ndoa. Ndoa ni ya watu wawili, mume na mke. Na tukiangalia hapa Kenya utakuta ya kwamba hata ukienda katika makanisa, wale watu wengi walio makanisani ni wanawake na watoto. Wanaume wengi 80 na zaidi kwa 100 ni wanawake na watoto katika kanisa. Wanaume wanakuwa ni kama asilimia 20 ama 15. Na hata wale wanaume walioko pale kanisani, ukitazama zaidi, wale ambao wanazingatia mambo ya kiroho ni kama asilimia 10. Kwa hivyo kama tuko na hali kama hiyo ya kwamba wanaume wengi hawaendi makanisani, wanaume wengi hawana haja na Mungu, halafu wanaingia katika ndoa, unakuta ya kwamba kuna imbalance. Unakuta ya kwamba kuna mwanamke ambaye Anajua mambo ya Mungu na mme wake haelewi mambo ya Mungu. Kwa hivyo unakuta ya kwamba hapa ndipo shida nyingi zinakuwa. Mwanaume kulingana na vile tumefunzwa, yeye ndiye kiongozi katika ndoa, yeye ndiye kiongozi katika familia. Na hivyo ndivyo ilikuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo. Mungu aliumba hivyo, akaweka hiyo oda ya kwamba mwanaume aongoze, na sio kuongoza tu katika mambo na kutwalia jamii ama kulinda jamii, lakini pia kama vile tumefunzwa katika kuwa kuhani. Mwanamume ndiye kuhani ama mchungaji katika familia yake. Kwa hivyo mwanamume ni kitu moja ningependa kutilia mkazo sana kwa wale ambao wameoa na wale ambao hawajaoa, ya kwamba mwanaume ndiye anatakikana kuelewa Mungu zaidi, kuelewa Biblia zaidi, kujua maombi zaidi. Huyu mwanaume akiwa hajaingia kwa ndoa, akiingia kwa ndoa atajua majukumu yake kama mwanaume, ya kwamba jukumu moja yake kubwa ni kumpenda mwanamke, mke wake kama vile Kristo alipenda kanisa. Jukumu lake nyingine ni kumenta, kulea hawa watoto katika njia za Mungu. Jukumu lake lingine ni kujua ya kwamba yeye ana jukumu la kuongoza mke wake na watoto katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo mkutano huu umeangazia sana mambo ya ndoa, lakini kama mwanaume hatamjua Mungu, hatajua mapenzi, hatajua jinsi ya kupenda Mungu vilivyo, hatajua jinsi ya kupenda watoto wake vilivyo, ama kutunza familia yake vilivyo. Kwa hivyo nimefurahia sana kongamano hili, lakini ninatoa mwito sana kwa wanaume. Ukiangalia katika ukifanya utafiti ama utazama ama uangalie utafiti ambao umefanywa, dini ya Kikristo haikui vile ambavyo ilikuwa inakuwa. Dini ya Kristo inakuwa katika mwendo wa upole pole sana. Dini ya Kiislamu inakuwa katika mwendo wa kazi sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ukienda katika dini ya Uislamu, mwanaume anaelewa ya kwamba yeye ndiye kichwa na yeye ndiye anatakikana kuongoza katika mambo ya dini. Kwa hivyo wanawake wananyenyekea na hautaona divorce ama kuachana katika Uislamu kama vile unaona katika Ukristo. Ukikuja katika Ukristo unakuta ya kwamba mwanamume, kwa sababu wengi wetu hatuelewi ama hatujajua ya kwamba sisi twahitaji kuwa ndio kuhani katika nyumba zetu, unaona ya kwamba sasa Ukristo unadidimia. Mwanaume ameacha kwenda kanisa, na mwanaume akiacha kwenda kanisa anafunza kijana wake mwanaume ya kwamba kanisa si kwa wanaume. Na hivyo unakuta ya kwamba wale vijana tunakuza, kijana anaweza kukokotwa na mama yake kwenda kanisa kutoka Sunday school mpaka amalize form 4. Akifika form 4 anakumbuka ya kwamba na anaona ya kwamba kwa kweli kanisa si kwa wanaume. Kwa hivyo wa baba ama wanaume tuliooa, sisi ndio tunawatoa vijana wa kiume katika kanisa. Na ni ombi langu ya kwamba wanaume tuelewe ya kwamba kama Kikristo ama dini ya Kristo itarejelea mahali ambako Mungu anataka iwe, ikue kwa kasi, wanaume tuna jukumu kubwa sana ya kufanya, na ni kuongoza wake zetu na watoto wetu kanisani, na wajue, especially boy child, ajue ya kwamba kanisa ni ya wazee pia, kanisa ni mahali pa wanaume pia.
Asante.
Nashukuru sana.